Asante kwa wewe ambaye endelea kuungana nasi na kufuatilia mwendelezo wa mafundisho yanayotolewa na Mtumishi Sam Mtetezi, na leo ni kunako sehemu ya pili ya makala yetu inayokwenda kwa jina la kutoka na damu nyingi wakati wa hedhi. Ni sehemu ya pili, na sehemu ya pili leo tutazungumzia sababu zinazosababisha kuwepo au kutokea kwa tatizo hilo. Zifuatazo ndizo sababu kuu ambazo huchangia tatizo hilo. Moja, kutokuwepo kwa usawa wa vichocheo, yani hormonal imbalance. Vichocheo vya estrogen na progesterone hutakiwa kuwa katika usawa ili viweze kufanya kazi yake ipasavyo. Matumizi ya vichocheo katika kupanga uzazi kama vile vijiti, contraceptive pills huweza kubadili hali ya vichocheo na kusababisha hali hiyo kutokea. Kama hali hii itatokea, ukuta mfuko wa mimba hutoa damu nyingi isiyo ya kawaida. Tatizo la pili ni matatizo ya ovary. Ovary ni sehemu muhimu sana katika kuandaa na kukuza yai baadaye kutolewa likiwa kamili kuingia katika majira ya falopia tayari kwa safari kuelekea mfuko wa kizazi. Kama ovary zitashindwa kutoa mayai, basi tatizo huwa ni upungufu wa kichocheo kiitwacho progesterone, hivyo yai haliwezi kutoka kwenye ovary na hali hii husababisha damu nyingi kutoka wakati wa hedhi. Tatu ni uvimbe kwenye sehemu ya kizazi, yani fibroids. Fibroids sio saratani, bali huwa ni uvimbe wa kawaida ambao hubaki sehemu moja, yani beginning, ambayo hutokea katika umri wa uzazi, na hali hii husababishwa na vichocheo kutokuwa katika usawa na huweza kusababisha damu nyingi kutoka wakati wa hedhi. Nne, vimbe ndogondogo kwenye kizazi. Huwa ni vimbe ndogo sana katika mfuko wa uzazi. Hutokea kwa wanawake katika umri wa kuzaa kutokana na vichocheo kuongezeka. Asante kwa kuungana nami katika sehemu ya pili ya makala yetu fupi inayosema kutoka na damu nyingi wakati wa hedhi. Kwa makala nyingine zaidi, ungana nasi. Usisite kutembelea akaunti ya YouTube ya Sam Mtetezi ili wa kwanza kujifunza kwa vitu vingi zaidi. Na hapa ndo tunafika mwisho wa sehemu yetu ya pili. Imeandaliwa na mtumishi Sam Mtetezi na kusimuliwa kwako nami John Mandaru. Nifuate Instagram nafahamika kama jwhite_tz na Facebook ni jwhitez ili uweze kujifunza zaidi. Asante na ubarikiwe. Tuungane kunako sehemu ya tatu ya makala yetu hii.